Jeshi la polisi litaendelea kutoa elimu kwa waganga wa jadi nchini ili wajiepushe na vitendo vya upigaji ramli chonganishi zinazochangia mauaji ya wazee na watu wenye ulemavu wa ngozi albinism wasiokuwa na hatia. Waganga wa jadi wamekuwa wakitajwa kuwa ni miongoni mwa vyanzo vya mauaji hayo, hivyo jitihada za maksudi zinahitajika ili kuwanusuru. Mwandishi wetu Wilson Elisha na taarifa ifuatayo.
Ni waganga wa jadi wa wilaya ya Magu mkoani Mwanza wakitoa ya moyoni mbele ya kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, naibu kamishna wa polisi DCP Charles Mkumbo, kufuatia shutuma zinazowakabili kuwa wanachangia mauaji ya wazee. Wakizungumza katika kikao cha kazi wilaya ya Magu, waganga hao wamekiri kuwepo kwa baadhi ya waganga wasio waaminifu na waadilifu katika utendaji kazi wao, huku mwenyekiti wa shirika la Maperesa Joseph Mandago akilaani mauaji ya wazee.
Ili kukomesha mauaji ya vikongwe na albino, tunaomba ushirikiano dhidi ya polisi na waganga. Tuko tayari kuwafichua waganga matapeli, waganga waongo.
Tuachane na mambo ya kupiga ramli. Mtu anapokuja kwako muulize umeanzia hospitalini?
Tatizo hili la mauaji ya wazee kwa kweli inatia aibu na inaumiza sana.
Awali mkuu wa polisi wilaya ya Magu ambaye ni mrakibu mwandamizi wa polisi SSP Charles Mkapa amegusia sababu zinazochangia mauaji ya wazee, huku mratibu wa shirika la Maperesa Atanasio Kweyunga akielezea juu ya matibabu kwa wazee.
Lakini huko vijijini mauaji yanatokea kwa sababu waganga wafanyabiashara wanaingiza jamii katika matata kwa kupiga ramli.
Maagizo ya serikali kwa kila halmashauri kuwa na kitengo cha mratibu wa afya wa wazee. Kwa kweli katika hospitali nyingi, katika halmashauri nyingi, katika wilaya mbalimbali bado halijatekelezwa.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza ambaye ni naibu kamishna wa polisi DCP Charles Mkumbo amesema jukumu la kuwalinda wazee wasiuawe ni la kila raia na sio la polisi pekee. Aidha, Mkumbo amewaonya waganga wa jadi kuachana na tabia ya kuwalinda na kuwasaidia wahalifu na kusema kuwa jeshi la polisi litaendelea na msako wa kuwabaini waganga wote wanaojihusisha na upigaji ramli chonganishi.
Akaenda kujificha kwa mganga eti apewe dawa asionekane. Sisi polisi tukitafuta yale na tumpate au atusahaulishe, sisi huwa hatusahau.
Kikao cha kazi cha namna ya kubaini waganga wanaopiga ramli chonganishi kimewashirikisha zaidi ya waganga 200 kutoka katika wilaya ya Magu na kimeandaliwa na ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza kwa kushirikiana na shirika la Maperesa la wilaya ya Magu kwa ufadhili wa HelpAge International. Wilson Elisha, Star TV.